Karibuni tena katika mafundisho yetu ambayo nimekuwa nikiendeleza yanayohusiana na maisha bora ya unyumba na pia na mambo ya kiroho. Nimekuwa nikifundisha juu ya makosa ya wanaume na wanawake ambayo yanasababisha ndoa kuvunjika. Pia nimewahi kufundisha juu ya nyimbo ambazo zilitungwa na watakatifu wa zamani ambao walikuweko nyakati za karne ya 16, 17, 18, 19. Nimeelezea juu ya nyimbo ambazo zilitungwa na nikaeleza maana ya watunzi kutunga nyimbo. Ni kweli mara nyingi makanisani watu wanaimba nyimbo pasipo kujua mtunzi alikuwa nani na ni sababu gani iliwafanya kutunga. Kwa hivyo wakati pia nimekuwa nikifundisha juu ya amri za Mungu na amri za familia, nimeweza kufundisha amri ya kwanza na ya pili, na nikawaambia kwamba kabla sijakamilisha kufundisha amri zote 10, nitakuwa nikileta mambo katikati ambayo pia ni ya muhimu na ni ya kusaidia pia. Kama leo nimepanga niweze kuleta wimbo ambao watu wengi wanapenda kuimba wakati wa sikukuu ya Christmas, na nielezee nani aliutunga na sababu ya kuutunga ilikuwa nini. Pia nitaweza kueleza, ingawa si kwa urefu sana, maana ya wimbo huo, lakini nataka pia niseme ya kwamba ni kweli watu wengi wanasherehekea sikukuu ya Christmas, lakini katika Biblia wengi wametafuta fungu ambalo linathibitisha kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba, lakini hawajawahi kuona. Hata mimi nimesoma Biblia kutoka mwanzo mpaka Ufunuo nikamaliza, lakini sijawahi kuona. Lakini hoja yangu leo ni kueleza juu ya wimbo ambao unapendwa na watu na wanapenda kuimba wakati wa sikukuu ya Christmas. Na naamini ya kwamba wakati wa kuelezea basi wengi wataweza kufaidika kama vile mimi mwenyewe nimefaidika. Wimbo wenyewe ni ule kwa Kiingereza unasema Joy to the World. Ni wimbo ambao unasema Joy to the World. Sasa nitapenda niimbe wimbo huo, lakini mie sitauimba kwa Kiingereza, ila nitauimba kwa lugha ya Kiswahili ambayo watu wengi wamezoea, lugha ya Kiswahili. Wimbo huo unaosema Joy to the World, lakini nitaimba kwa Kiswahili. Wimbo wenyewe unaimba kama ifuatavyo: Furaha kwa ulimwengu, Bwana atakuja, kila moyo mpoke, viumbe imbeni, viumbe imbeni, viumbe vyote imbeni. Na Bwana atatawala, watu na waimbe, miti milima na mawe, kariri furaha, kariri furaha, kariri furaha kubwa. Atatawala kwa wema, atawafundisha mataifa haki yake, ajabu za pendo, ajabu za pendo, ajabu za pendo lake. Je, mtunzi wa wimbo huu alikuwa nani? Na aliutunga kwa sababu gani? Aliutunga ndio huo ukiimbwa wakati wa sikukuu ya Christmas au aliutunga kwa kusudi gani? Basi nataka niwaambie kwa kifupi ya kwamba mtunzi wa wimbo huo alikuwa anaitwa Isaac Watts. Huyu Isaac Watts alizaliwa katika mji wa England tarehe 17 Julai mwaka wa 1674. Mtoto huyu alizaliwa Na mzazi ambaye alikuwa ni kasisi. Kitu ambacho kilimpendeza juu ya huyu baba Watts ambaye alikuwa ni kasisi ni ya kwamba alijitahidi sana kufundisha watoto wake Biblia na pamoja na kuwaombea. Huyu Watts alikuwa mtoto wa tisa, ama alikuwa mtoto wa kwanza katika watoto tisa. Ijapokuwa watoto walikuwa ni wengi, lakini baba yao aliwalea vema sana kwa kuwafundisha Biblia na pamoja na kuwaombea. Sasa tunaambiwa ya kwamba Watts aliendelea sana kumsikiliza baba yake vile anavyosoma Biblia na vile anavyowaombea, na akawa na hamu sana ya kutaka kujua Biblia. Lakini cha ajabu mno ni ya kwamba akiwa na miaka minne alianza kujifunza lugha ngeni. Kumbuka yeye alizaliwa England na wale watu wa England wanaongea Kiingereza, lakini akaanza kujifunza Kilatini akiwa na miaka 4. Na huenda Mungu alikuwa amempatia njozi, ama huenda Mungu alijua kwamba mtoto huyu kuna kazi kubwa atafanya kwa dunia na ambayo itakuwa baraka kwa vizazi vyote ama kwa vizazi vingi. Basi tunaambiwa ya kwamba lakini pamoja na kujifunza Kilatini akaanza kujifunza pia na Kiyunani au Kigiriki. Akaanza pia kujifunza Kiebrania, Hebrew. Na pia akaanza kujifunza Kifaransa, Kifrench. Angalia, bidii aliyokuwa nayo ya kujifunza lugha ngeni iliingizwa ndani yake, ama ni Mungu alimpa wazo hilo la kujifunza lugha ngeni, maana Mungu alijua ya kwamba atafanya kazi kubwa ya kuwafikia mataifa wengi. Sasa tunaambiwa ya kwamba lakini baadaye alipofikisha miaka 16, akahitimu kujua lugha hizo zote. Akawa sasa anaweza kuelewa lugha hizo ama kuongea lugha hizo. Lakini pia alipokomaa akafikia umri wa kuoa, akaweza kuoa mwaka wa 1713. Na jambo la kushangaza ni ya kwamba kutokana na namna alivyopata uzoefu wa kujua Biblia kutokana na baba yake au kutokana na yale yaliyowekwa ndani yake na baba yake, mafunzo ambayo baba yake alimfunza kibibilia ama ya Biblia yalimpa uwezo, yakampa hamu ya kutunga nyimbo. Na hakika akatunga nyimbo 600. Mojawapo ikiwa ni hiyo nimewaimbia, Furaha kwa Ulimwengu, na kuna wimbo mwingine pia ambao unaimbwa Wapenzi wa Bwana, Come Ye That Love the Lord. Wimbo huo pia ulikuwa na maana kubwa sana mimi nikiuangalia kulingana na sababu iliyomfanya kutunga wimbo huu ambao unasema Furaha kwa Ulimwengu. Unaonyesha ya kwamba alikuwa na mawazo mengine zaidi ya hayo ambayo hakujaweka katika wimbo huo unaosema Furaha kwa Ulimwengu, kwa sababu katika wimbo mwingine ambao nimekwisha kuambia kwamba unasema Come Ye That Love the Lord, au kwa Kiswahili Wapenzi wa Bwana, unaimbwa hivi: Wapenzi wa Bwana, inje raha yenu, imbeni nyimbo za raha, imbeni nyimbo za raha, sawe banda yenu zambi, banda yenu. Twenenda Zayuni, mji mzuri Sayuni, twenenda Zayuni, Maskani ya Mungu. Sasa alitunga wimbo huo wa kwanza ambao unasema furaha kwa ulimwengu. Aliutunga kwa sababu ya watu kushangilia wakati wa kuzaliwa kwa Yesu, au wanapokumbuka sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu, au aliutunga kwa sababu gani? Napenda niwaambie ya kwamba aliutunga kwa sababu ya Zaburi 98. Lakini kabla hajafikia hapo, kabla ya kuutunga, alipokea barua kutoka kwa baba yake akiwa na miaka 11. Barua hiyo ambayo aliandikiwa na baba yake pamoja na ndugu zake ilikuwa inawahimiza kujifunza sana Biblia na pamoja na kuomba sana. Kujifunza Biblia na kuomba sana. Sasa tunaambiwa ya kwamba alipofika miaka 15 aliweza kuongoka na akampokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake. Alipofika miaka 15 akaongoka, akamkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake. Lakini sasa kitu kingine kilinipendeza ni ya kwamba mafundisho ambayo baba yao aliwafundisha waliyaona pia kwa kusema na kwa kutenda. Kutenda, kwa kufanya na kwa kunena. Mafundisho wakayasikia kutoka kwa kinywa chake na wakiangalia tabia yake ikawa inaendeshana na yale anayowafundisha. Na mambo hayo yakapanda mbegu ya imani ndani ya huyu kijana Isaac Watts. Sijui wenzake, lakini najua mambo ya huyu, ya kwamba mafunzo aliyopewa na baba yake yalipanda mbegu ya imani ndani yake, jambo ambalo lilimubindisha kutunga nyimbo ambazo nimekwisha kuambia kwamba aliweza kutunga nyimbo 600 ambazo zinaimbwa makanisani mengi wakati wa leo na nyakati zile, na hata leo na hata siku zijazo zitaendelea kuimbwa makanisani. Sasa baada ya kugundua ya kwamba baba yake ni mtiifu kwa Mungu na akaona ya kwamba anaishi sawa na yale anayofundisha, alichukua nafasi ya miaka 2 kukaa nyumbani. Kufanya nini? Kujifunza Biblia pamoja na kuomba. Na mimi nikiangalia jambo hili ni kama lile Yesu alifanya alipoenda jangwani siku 40, akakaa kule jangwani siku 40 bila kula, akiomba ili Mungu ampe uwezo wa kukamilisha kazi ya kuokoa mwanadamu. Na hata Isaac Watts alitunga wimbo ambao pia unapendwa na watu, ambao unasema kwa Kiingereza, when I survey the wondrous cross. When I survey the wondrous cross, niuonapo msalaba. Sasa Isaac Watts, kumbuka mbegu alizopandwa na baba yake za neno la Mungu zilimfanya kuwa na uwezo wa kutunga nyimbo. Ni nyingi, siwezi kueleza zote. Lakini sasa nataka niseme ya kwamba yeye alipofika miaka 24 ndio alitoa mahubiri ya kwanza. Alikuwa anaandika nyimbo bila ya kusimama kuhubiria watu. Lakini alipofika miaka 24 ndio akaanza kuhubiri. Watu wakamshawishi kujiunga na kanisa ambalo linaitwa Church of England, ambalo kama nchi yetu ya Kenya linaitwa Anglican. Alishawishiwa kujiunga na kanisa hilo, na inafikiri huenda baba yake alikuwa kasisi wa kanisa hilo, akakataa. Na badala yake akajiunga na kanisa ambalo lilikuwa limepata sifa sana nyakati hizo, lilikuwa inaitwa Independent Congregation. Independent Congregation. Akajiunga na kanisa hilo na akafanywa kuwa kasisi, akawa kasisi katika kanisa hilo. Lakini tunaambia kwamba katika maisha yake hayakuwa maisha ya raha. Pamoja na kuwa alikuwa amejitolea sana kwa Mungu na kutunga nyimbo za kusaidia watu kumjua Mungu na kumwelewa zaidi, hakuishi kiraha. Aliweza kutaabishwa na mwili miaka 26. Miaka 26. Lakini kabla hajafa, nataka niseme ya kwamba nataka ni waelekeze kwenye sababu iliyomfanya kutunga wimbo huo. Nimekwisha kuambia kwamba ni Zaburi 98. Tutaangalia Zaburi 98 tuone ni mambo gani aliyaona kwa Zaburi 98 Ambayo yalimfanya kutunga wimbo huo ambao tumekwisha au nimekwisha kuwaimbia. Ni mafungu 9 tu, nitayasoma yote kwa haraka. Inasema, muimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wa kuume wake mwenyewe, mkono wake mtakatifu umemtendea wokovu. Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa, amedhihirisha haki yake, amezikumbuka rehema zake na uaminifu wake kwa nyumba ya Israeli. Miisho yote ya dunia imeiona wokovu wa Mungu wetu. Mshangilieni Bwana nchi yote, inueni sauti, imbeni kwa furaha, imbeni saburi, mwimbieni Bwana saburi kwa kinubi, kwa kinubi na sauti ya saburi, kwa panda na sauti ya baragumu, shangilieni mbele za mfalme Bwana. Bahari ivume na vyote vijazavyo, ulimwengu nao wanaokaa ndani yake. Mito na ipige makofi, milima na iimbe pamoja kwa furaha mbele za Bwana, kwa maana Bwana anakuja hukumu nchi, atahukumu ulimwengu kwa haki na mataifa kwa adili. Sasa alitunga wimbo huu ili kuandaa mioyo ya watu kwa ajili ya marejeo ya Yesu mara ya pili, si ile mara ya kwanza, si wakati ule wa kusaliwa. Maana wakati wa kusaliwa hakuja kuhukumu, ila alikuja kuokoa. Lakini mara ya pili atakuja kuhukumu kama maandiko yasemavyo ya kwamba fungu la 9, mbele za Bwana, kwa maana anakuja aihukumu nchi. Atahukumu ulimwengu kwa haki na mataifa kwa adili. Atahukumu ulimwengu. Ndio naona ya kwamba wimbo wenyewe ulionyesha ya kwamba atatawala. Ndio baada ya kuja mara ya pili ndio atakuwa na nafasi ya kutawala, lakini alipokuja mara ya kwanza hakuja kutawala. Ndio watu walitaka kumtawaza awe mfalme, akakataa kwa sababu yeye hakuja kutawala. Lakini sasa huyu Isaac Watts anapoimba wimbo huu ama alipoutunga, alitaka kuelekeza mawazo ya watu kwa marejeo ya Yesu mara ya pili. Ndio sababu anasema atatawala kwa wema, atawafundisha mataifa ya haki yake, ajabu za pendo, ajabu za pendo, ajabu za pendo. Alafu umesikia wimbo ukisema ya kwamba milima iimbe, kwanza mito na ipige makofi, milima na iimbe pamoja na furaha. Ndio naona katika wimbo huo wake pia anasema ya kwamba furaha kwa ulimwengu, Bwana atakuja, atakuja, si amekuja, atakuja. Unaona? Alafu kila anasema kila mmoja mpokee, viumbe imbeni, viumbe imbeni, viumbe vyote imbeni. Maana wimbo huu unazungumzia juu ya kuimba, kuimba. Na atatawala watu na viumbe, miti, milima na mawe, kariri na furaha. Miti, milima. Anasema pia iimbe. Watu waimbe wanapojiandaa kumuona Yesu akija mara ya pili kuweza kuhukumu ulimwengu. Ndio nikaangalia nikaona ya kwamba ni kweli Yesu atakuja mara ya pili. Kumbukeni, hata kama mengine yote mtasahau, ni ya kwamba wimbo huo aliutunga ili kuelekeza mawazo ya watu juu ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Ndio sababu anasema ya kwamba furaha kwa ulimwengu, Bwana atakuja. Atakuja. Kumbuka wakati Isaac Watts alikuwa anatunga wimbo huu, tayari Yesu alikuwa amekwisha kusaliwa. Lakini hapa si unaona anasema Bwana atakuja. Alikuwa amekuja au alikuwa amesaliwa kabla ya Watts. Lakini sasa anazungumzia juu ya Bwana atakuja. Atakuja lini? Wakati atarejea mawinguni. Na akija, Mathayo 25:31 anasema ya kwamba atakuja na malaika na atahukumu ulimwengu, atakusanya mataifa yote ya dunia mbele zake, atawabagua kondoo na mbuzi kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi, watu wema na wabaya atawabagua. Alafu ukienda Ufunuo 6:15 na mpaka mstari wa 17 inasema ya kwamba wakati atatokea akija lini? Mara ya pili, matajiri na maskini, watumwa na wangwana na watawala, wale ambao wamemkataa Bwana watalia wakiambia milima, tuangukieni, mtufunike tusionekane na huyo anjaye. Maana hasira yake nani ataweza kuivumilia? Atakaporejea mara ya pili, kutakuwa na makundi mawili. Kutakuwa na kundi moja litakalolia likimwona akitokea winguni, ambalo ni la waasi, maskini, matajiri, watawala na watumwa. Lakini kutakuwa na kundi lingine pia litashangilia, na kundi hili linapatikana katika Isaia 9. Ukienda, samahani, si Isaia 9, ni Isaia 25 mstari wa 9. Isaya 25:9 inasema, katika siku hiyo watasema, tazama huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Huyo ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Watakaomuona akija watashangilia na watafurahia kumuona akija. Sasa hao watakaoshangilia ni akina nani? Ni watakatifu. Watakatifu ni watu gani? Ni wenye dhambi waliojua dhambi zao, wakaungama, wakatubu kikweli na wakasamehewa. Ndio. Lakini ni kusudi lako na ni kusudi langu kuamua nataka kuwa mtu wa jinsi gani. Kuna watu wameamua kutotubu, wanajua dhambi zao lakini hawataki kutubu, hawataki kuungama, hawataki kuacha dhambi zao. Ndio sababu Yesu anasema haijalishi umefanya nini. Anasema njooni kwangu ninyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mzito, nami nitawapumzisha. Yesu anakuhitaji sasa, ananihitaji sasa niweze kujitoa kwake. Ndio sababu wimbo nasema kila mmoja umpokee. Lini? Leo. Kulingana na Paulo akiwaandikia Wakorintho sura ya 6 anasema ya kwamba leo ndio siku ya wokovu. Wakorintho wa pili 6 fungu la 2 anasema leo ndio siku ya wokovu. Kwa hivyo Isaac anaposema kila mmoja umpokee, ni umpokee sasa kabla Yesu hajarejea. Umpokee sasa kabla Yesu yatokea winguni. Kwa maana akitokea winguni makundi yatakuwa ni mawili, na makundi hayo yatakuwa ni mawili ya watu waliojiamulia. Ni wewe mwenyewe, ni mimi mwenyewe nitajiamulia nitakuwa katika kundi gani. Aidha katika kundi litakalokimbia kulingana na Ufunuo 6:15, litakalokimbia likiambia milima na miamba, tuangukieni mtufunike tusionekane na huju ajaye, maana siku ya hasira yake imekuja. Ama utakuwa katika lile kundi litakaloinua mikono juu akisema, huyu ndiye Mungu wetu tuliyemngoja aje atusaidie. Ni nafasi yako, ni nafasi yangu leo, nimpokee Bwana. Kama hujawahi kumpokea, mpokee na umpe nafasi ndani ya moyo wako autawale. Umpokee aweze kutawala moyo wako, akupe ushindi wa kushinda dhambi, na dhambi ulizozitenda aweze kukusamehe. Kumbuka Isaac Watts anasema ya kwamba ni uonapo msalaba upi ambao Bwana Yesu aliangikwa. Msalabani Yesu alitoa kafara, ama msalabani Yesu alikufa kama mwana-kondoo, akafa ili kuwa kafara kwa ajili ya dhambi za wanadamu, na damu iliyomwagika pale ikaweza kumtakasa yeyote amwendeaji, yeye ambaye amefanya dhambi na kujua dhambi zake na kuungama kikweli na kutubu kikweli. Damu yake Yesu inamtakasa na inamwandaa kwa ajili ya marejeo ya Yesu. Kwa hivyo kama vile Isaac Watts alivyotunga wimbo kutuhimiza juu ya kushangilia na kumfurahia Bwana tunapomngojea ajapo mara ya pili, liwe ni tumaini lako na iwe ni tumaini langu kujiandaa kumngojea Yesu ajapo mara ya pili. Asante. Naomba niachie hayo nikisema ya kwamba pengine kama una swali unaweza kwenda kwenye channel ya YouTube yangu utafute Pastor Mutuma Senior. Ukienda pale ukitafuta, unaweza andika swali lako ama kile ambacho unataka kucomment unaweza andika pale. Na ndio ukitaka kujajua mengi pia ambayo nimewahi kufundisha, na kusi uende kwenye channel ya YouTube yangu utafute jina Pastor Mutuma Senior, utaona mafundisho mengi ambayo nimewahi kufundisha. Na ukitaka ninapofundisha fundisho lije kwako mara moja, basi naomba usubscribe. Na nawashukuru wote ambao wamewahi kusubscribe kwa sababu ninapofunza fundisho linawafikia mara moja. Ukiwa umesubscribe pia ndio utaweza kupata mengi mengi ambayo nimewahi kufundisha. Bado neno linaendelea. Bwana awabariki na kuwatendea mema.